Kama mnavyofahamu, Kituo cha Uwekezaji, majukumu yetu makubwa ni kutangaza fursa mbalimbali za uwekezaji zilizoko nchini, lakini pia kuwasaidia wawekezaji kupata vibali na leseni mbalimbali ambazo wanazihitaji ili waweze kuanzisha miradi yao ya uwekezaji. Na jukumu letu jingine la mwisho ni kuishauri serikali kuhusiana na masuala mbalimbali yanayohusiana na uwekezaji nchini. Sasa katika juhudi hizi za kuhamasisha uwekezaji, serikali imekuwa mstari wa mbele katika kuhakikisha kwamba taarifa za uwepo wa fursa mbalimbali za uwekezaji zinawafikia wawekezaji wa nje na pia wawekezaji wa ndani. Nyiwe wenyewe ni mashahidi kwamba Mheshimiwa Rais alitangaza wazi kwamba anaifungua nchi. Kwa hiyo katika kuifungua nchi, wawekezaji mbalimbali wameonyesha nia ya kuja kuwekeza nchini. Sasa taarifa ya leo ni ya wale wawekezaji ambao wameshakuja tayari. Sio tu kwamba wameonyesha nia, bali wamekuja, wameonyesha nia na wamesajili miradi yao Kituo cha Uwekezaji. Kwa hiyo ningependa kuwajulisheni tu kwamba katika kipindi hiki cha kuanzia mwezi Julai hadi mwezi Novemba mwaka huu wa 2022, jumla ya miradi 132 imeweza kuandikishwa na Kituo cha Uwekezaji. Sasa idadi hii ya miradi imeongezeka kwa asilimia 22.2 ukilinganisha na idadi ya miradi ambayo ilisajiliwa na Kituo cha Uwekezaji katika kipindi kama hiki hiki cha Julai mpaka Novemba mwaka jana, mwaka wa 2021. Na kati ya miradi hii ambayo iliwekezwa mwaka jana, kwa idadi yake ilikuwa ni miradi 108 tu. Kwa hiyo unaweza ukalinganisha miradi 132 mwaka huu na ukilinganisha na miradi 108 kwa mwaka jana. Sasa kati ya miradi 132, jumla ya miradi ya 50 inamilikiwa na wageni, alafu miradi 30 inamilikiwa na Watanzania, na miradi 52 ni miradi ya ubia, ni miradi ya ushirikiano kati ya wageni pamoja na Watanzania. Sasa kiujumla wake ukiangalia sasa katika sekta ambazo zimewekezwa miradi hii, utakuta kwamba sekta ya viwanda imeongoza kwa kuwa na miradi 67, ikifuatiwa na sekta ya usafirishaji ikiwa na miradi 25, sekta ya utalii miradi 12, sekta ya kilimo miradi 9, sekta ya huduma miradi 8, sekta ya majengo ya biashara miradi 7 na rasilimali watu miradi 3 na sekta ya fedha mradi mmoja. Sasa kwa ujumla wake sasa ukiangalia katika hii miradi 132, jumla ya uwekezaji uliofanyika ni dola bilioni 3.16 kwa miradi yote 132. Sasa kiasi hiki cha uwekezaji ni kikubwa sana, zaidi ya kinakaribia kama mara tatu ya kiasi, kinakaribia zaidi ya mara tatu ya kiasi cha uwekezaji kilichofanyika kwa kipindi kama hichi hichi kwa mwaka jana. Kwa sababu kwa mwaka jana jumla ya uwekezaji wote ambao ulitokana na miradi hiyo 108 ilikuwa kama dola milioni 881. Kwa hiyo unaweza ukaangalia kwamba milioni 881 ukilinganisha na dola bilioni 3.16. Kwa hiyo kwa thamani ya mradi ni kiasi kikubwa sana cha fedha, amini cha uwekezaji au cha mtaji kilichoingizwa nchini. Sasa ukiangalia pia katika ajira, kwa upande wa ajira ambazo zimetokana na miradi hii 132, utaona kwamba katika kipindi hiki cha mwaka huu tumeweza kutoa, miradi hii imeweza kutoa ajira zipatazo 21,297, wakati kwa mwaka jana jumla ya ajira zilikuwa kama 13,578. Kwa hiyo utaona kwamba kwa kipindi hiki cha mwezi Julai mpaka Novemba idadi ya miradi ya uwekezaji imeongezeka, lakini pia idadi ya ajira zimeongezeka na hata thamani ya miradi imekuwa kubwa kuliko thamani ya miradi ile ya mwaka jana au idadi ya miradi ile ya mwaka jana. Kwa hiyo haya ni matokeo ya wazi. Kama nilivyotangulia kuzungumza awali kwamba kumekuwa na ziara mbalimbali za viongozi zinafanyika ambazo zimefanywa nje ya nchi, na ziara hizi Kituo cha Uwekezaji tumekuwa tukishiriki ziara zote, na kazi kubwa ambayo tulikuwa tunaifanya ni hiyo ya kuvutia uwekezaji nchini. Kwa hiyo tunapozunguka au tunapokwenda nje na viongozi wa kitaifa, inatuia rahisi kazi yetu, kwa Kwa sababu kauli inayotolewa na kiongozi inaaminika zaidi na wale wawekezaji wetu, amini wale wawekezaji ambao tumewalenga wa kutoka nje. Kwa hiyo matokeo yake ndio hayo ambayo tunayaona sasa kwamba tayari hivi tunavyozungumza sasa hivi hii miradi 132 iko katika hatua mbalimbali za utekelezaji. Na mwaka huu unaokuja wa 2023 tutapanga utaratibu maalum ili tuweze kuzungukia ile miradi muweze kuona hali halisi ya utekelezaji. Hii naona itakuwa inatoa picha halisi kwamba tumeenda nje, tumekutana na wawekezaji, wameonyesha nia, wamekuja nchini na wameanza utekelezaji wa miradi yao.